Da, kama kawaida.
Kama mbona kinyonge?
Kinyonge sana kwa sababu ya pacha wangu hajachukua kiatu. Nimejisikia vibaya sana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia, tumetoa ubingwa, timu imebaki haina pressure ya majeruhi majeruhi. Tunajipanga tu next game tukutane Arusha, mambo yaendelee.
Mchezo kiujumla leo ulionaje kati ya Mtibwa pamoja na Yanga?
Mchezo ulikuwa uko sawa sana kwa sababu Mtibwa alikuwa anahofia na wao kufungwa. Unajua unapokutana na lidude kama la Yanga, yani lidude lisilojulikana, lazima uwe na hofu. Yaani unaingia kwenye dakika 90 wewe unakuwa una pressure muda wote, unakuwa umefuata mkia nyuma huko kama vile yani Simba aliojeleuia. Kwa hiyo mkia lazima ufuate. Yaani walichokifanya leo Mtibwa, wakawa wanacheza nusu uwanja, hawataki kufunguka. Yaani ile kufunguka ili kutafuta matokeo Mtibwa wao walishindwa. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tunajaribu kupress team, na ukiangalia kwamba kuna baadhi ya wachezaji tulikuwa tumewakosa. Kwa hiyo ikawa mechi ngumu, lakini mwisho wa picha tumepata pointi 3. Tunaendeleza na wimbi letu lile la kutokufungwa. Yaani msimu tumeanza kutokufungwa na tumemaliza kutokufungwa hivi hivi, na msimu ujao ndio hivi hivi. Kwa sababu ilikuwa trailer tu. Yaani ilikuwa trailer la kuonyesha kwamba mashabiki wa Yanga na viongozi kwamba bwana tunaweza. Misimu 6 mfululizo lazima tupige back to back. Yaani hii tuliochukua hii sasa hivi hatuhesabii. Bado mara 6 back to back. Kama kawaida the Return of Champion tumerudi sasa hivi. Kwenye makombe yetu tumesharudi tayari. Kwa hiyo wajipange, kila atakayekutaza mbele pa pa vibao viwili pita pembeni. Kila atakayekatiza pa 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 pita pembeni. Yaani ni mwendo ni back to back back to back mara 6 mpaka 2035 38 huko. Tutawafikiria kama tutawapa Mapinduzi au FA. Ndio kitu ambacho tunakitaka sasa hivi, na kutokana na uongozi tulionao. Tuna uongozi imara sasa hivi. Tuna Senzo Mbatha Mazingiza, tuna Kinyajibu Gati, watu ambao wako perfect kabisa. Unamwona Msola, mtu amesimama anataka mafanikio. Bado sijakuja kwa Bumbuli, sijakuja kwa Profesa Nabi. Ni watu ambao wamesimama wanataka mafanikio, kwa hiyo lazima tushikamane nao. Wananchi wote, mashabiki wote wa Yanga, wapenzi na mashabiki wote, tushikamane na viongozi. Hii back to back tunataka kupiga mara 6 hii, kuna watu lazima watazimia.
Okay, na wenzako mashabiki wa Yanga nimepiga nao story, wamelalamika sana kuhusu goli la Fiston Kalala Mayele. Wanasema lile ambalo ameshinda dakika za mwisho lilikuwa ni goli. Kwa upande wako unaonaje, lilikuwa ni goli au sio goli?
Lile lilikuwa goli kabisa. Mimi kwa upande wangu mimi lile ni goli kabisa clear, kwa sababu mtu ambaye alikuwa yuko offside hajahusika na ule mpira. Yaani mtu ambaye yuko offside ni Makambo. Makambo hajahusika na ule mpira. Kwa hiyo kama sheria ndo zinaruhusu kwamba mtu ambaye hahusiki yuko offside kama hajahusika na mpira inakuwa kwamba ni clear goli. Yaani Mayele lile lilikuwa ni goli kabisa clear, yaani goli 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 mpaka Yesu anarudi, mimi nitabisha. Lile lilikuwa ni goli clear kabisa, kwa sababu mtu ambaye alikuwa yuko offside hajahusika na ule mpira. Kwa nini useme offside? Na Mayele kaenda kaingia kambani. Ni wivu tu wa maendeleo kutaka hawa watu hao kwa walima mipunga wa nini wa matop score. Ni wivu tu, ile ni goli clear. Yaani ni goli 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 mpaka tunazeeka. Lile ni goli clear. Na katika mtu ambaye anaongoza kunyimwa magoli ni Fiston Kalala Mayele. Amenyimwa magoli mengi sana. Yaani mpaka sasa hivi ndipo anafikisha hata magoli 30. Lakini amenyimwa magoli mengi sana. Yaani Mayele kanyimwa magoli mengi sana kuliko hata ambaye amefunga. Kwa hiyo unategemea nini? Ni wivu tu wa maendeleo. Lile ni goli clear. Goli kabisa lile, mimi sipingani na nani. Yaani lile ni goli.
Lakini mfungaji bora msimu huu amechukua Mpole, ni wa nyumbani hapa hapa Tanzania. Kwa upande wako hujisikii vizuri kwa kuona kwamba pia ligi inatoa mfungaji bora kutoka sio kwenye vilabu vyetu viwili na Simba na Yanga?
Hiyo nayo sawa, lakini sisi tuko na kwa sababu ni ile pressure tu, kwa sababu kama sasa hivi Makola hawajapata kitu chochote, kombe lao ni Mpole. Kwa hiyo kuna ile tu tambo za mitaani, huyo huyo kwa hiyo hawajapata. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunawanyamazisha, yani zile plaster tulizobandika zile za yani tulikuwa tuanza sasa hivi kukutana na jezi za Yanga wanageuka pembeni. Wakikutana ni yani wanakuwa wanatema mate njia mzima wakiona jezi za Yanga. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka sisi, mfungaji bora toke Yanga, mchezaji bora toke Yanga, timu bora toke Yanga, kikosi bora Yanga, mchezaji bora, yani kila kitu tulikuwa tunataka kuchukua sisi, lakini ndio hivyo tu, bahati haikuwa ya kwetu leo, lakini ikopo kabisa kile kiatu anachukua Mayele basi tu yani.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.